Unawafundisha watu, wao wanafaulu, lakini wewe hufaulu. Sikiliza, nguvu ya shetani ni ndogo, lakini anaitumia vizuri. Sisi waamini wa Kristo, nguvu ya Mungu wetu ni kubwa sana, lakini hatujui jinsi ya kuitumia.
Shalom ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu na siku ya leo tunataka kuzungumza juu ya mwili wako, na ni mapenzi ya Mungu uwe vizuri katika mwili wako, maana yake uwe na afya yako. Sasa na neno la Mungu limeandikwa katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unapata moja ya maono yetu makubwa ya hiki chombo cha Life Changes ni kubadilisha, kutumika kama vyombo ili kubadilisha maisha ya watu, kutumika kama vyombo vya Mungu wetu, Mungu Roho Mtakatifu tuliachiwa ili kubadilisha maisha ya watu kiroho, kimwili, kiuchumi pia. Lakini tunapozungumzia kimwili tunazungumzia kuhusu eneo la afya. Ni mapenzi ya Mungu sasa na neno ambalo tumesikia ya kwamba tuwe na afya yetu ikiwa nzuri. Na siku ya leo kwa namna ya kipekee tumebarikiwa na bidhaa moja hapa ambazo zinatokana na mti wa mlonge kwa Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kizungu tunaita moringa. Huu mti wa moringa tuna au mlonge, tuna bidhaa tatu hapa ambazo zitakusaidia ndugu mtazamaji katika kuboresha afya yako iwe nzuri. Tuna mafuta ya mlonge ambao yanatokana na mbegu na faida zake kiafya. Ya kwanza, mafuta haya huongeza kinga ya mwili CD4, hutengeneza pia seli mpya mwilini, yanaondoa sumu zote mwilini. Mafuta haya pia yanasaidia katika kutibu magonjwa ya ngozi kama upele, fungus. Kwa hiyo ukipaka mafuta haya pia unaweza kutumia kama kupaka, yakasaidia kufanya ngozi yako kuwa salama. Lakini pia yanaondoa cholesterol, mafuta yasiyofaa, mafuta mabaya katika miili, katika mishipa ya damu. Hata pia huweza kusaidia kupunguza matumbo makubwa au vitambi, ambapo mara nyingi sana inakuwa na mafuta yameganda. Kwa hiyo mafuta haya ya mlonge yana kazi ya kuchoma yale mafuta na kuweza kuondoa. Lakini pia husaidia pia kuongeza nguvu za kiume. Husaidia kuongeza nguvu ya kiume kwa wanaume. Lakini pia mafuta haya huweza kusaidia pia kubalance homoni katika wanawake. Asante. Vile vile tuna bidhaa ya unga. Huu ni unga wa mizizi ya mlonge. Huu mti wa mlonge, mizizi yake sasa tumeisaga, nimetengeneza unga. Lakini faida pia za kiafya juu ya unga huu, husaidia katika kuondoa uric acid au gout. Huondoa shida za uric acid, yale maumivu ambayo watu wanakuwa wanasikia, hasa watu wazee, umri umeenda kidogo, wanakuwa na shida ya maumivu katika joint, katika muunganiko wa mifupa, huweza kuondoa hiyo uric acid, hayo maumivu. Lakini pia huondoa homa ya matumbo ambayo tunaita pia typhoid. Huondoa pia uvimbe kwenye miguu, miguu yenye shida ya kuvimba basi huweza kuondoa. Mizizi hii pia husaidia katika kuondoa baridi yabisi na kufa ganzi. Lakini pia huondoa shida ya asma au kutoweza kupumua vizuri kwa sababu ya kufungana kifua. Basi mizizi ya mlonge inasaidia sana katika kuboresha afya yako. Hapa pia tuna bidhaa ya unga wa majani ya mlonge. Majani ya mlonge yamebeba kwa asilimia kubwa vitamini zote karibu zote zinazopatikana katika matunda na zinazopatikana pia katika mboga za majani. Hapa tumeorodhesha tu baadhi virutubisho vya kiafya ambavyo unaweza ukavipata kupitia Majani ya mlonge ambao sisi tumeyasaga tumeweka katika mfumo wa unga wa majani ya mlonge au moringa. Faida ya kwanza ni mara 4 zaidi ya protini inayopatikana katika yai. Lakini pia ni mara 15 zaidi ya potassium inayopatikana katika ndizi. Lakini pia ni mara 25 zaidi ya madini ya chuma yanayopatikana katika spinach. Lakini vile vile ni mara 17 zaidi ya calcium inayopatikana katika maziwa kama maziwa. Lakini pia ni mara 10 zaidi ya vitamini A inayopatikana katika karoti. Lakini vile vile tukihitimisha ni mara 3 zaidi ya vitamini C inayopatikana katika machungwa. Kwa hiyo tumeona baadhi ya faida chache ambazo tunazipata katika majani ya mlonge. Asante kwa kunisikiliza ndugu mtazamaji wa channel yetu Life Changes. Ukiwa na uhitaji wa ushauri na maelekezo juu ya bidhaa gani za kiorganikia ambazo utazitumia na kukusaidia kuboresha afya yako, lakini wakati mwingine kama una maradhi pia zinaweza kukusaidia pia katika kuondoa, usisite kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: Vodacom 0742 07 26 21, na kwa mtandao wa Tigo ni 0719 106 616. Mungu akubariki. Pia usisahau ku like, ku share na kusubscribe channel yetu ili wakati wote tunapoachilia vipindi muhimu sana kwa ajili ya kukusaidia katika maisha yako, maisha yetu wote, basi uweze kupata kwa haraka zaidi na uweze kufaidika. Asante kwa kutusikiliza. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.